Ya, ni kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa pointi tatu za leo. Haikuwa mechi nyepesi, ilikuwa mechi ngumu na mmeona ushindani ambao Dodoma wamekuja nao. First half walicheza vizuri sana, mipango yetu katikati ya uwanja ni kama walikata vizuri na wakaweza kupata goli, lakini uzoefu wa Yanga dakika za mwisho kipindi cha kwanza tukaweza kuwalazimisha. Mtu anaweza akachambua ile penalty akaona kama yule beki amefanya tukio la hovyo, lakini amelazimishwa mazingira kama yale na Frank Assinki, touch moja kwenye box, concentration yake kwa imeshuka, anawaza half time, anawaza kudefend, tukaweza kuiba ule mpira tukapata penalty na Depo akafunga. Kwa hiyo baada ya kurudi ile goli second half tukachukua kwenye kile chungu ambacho tuna dawa ya Al Ahly pale New Amaan Complex, tukachota kikombe kimoja tu tukakileta hapa na Amani Josia pamoja na benchi lake la ufundi. Baada ya kukinywa yeye na wachezaji wake wakawa hawaelewi nini kinaendelea. Allan Okello akawa ametakata, Pacome ametakata, Depo ameng'ara, Damaro, Duke, moto ukawaka na tukaweza kufunga magoli haraka tukapata ushindi. Kwa hiyo tumshukuru Mwenyezi Mungu, tupongeze wachezaji, tupongeze makocha wetu, na mwisho niwashukuru mashabiki wote wa Yanga ambao wamekuja leo kuisupport team. Tumefanikiwa ile ajenda ya kupata point tatu siku ya leo.
Iko chungu inaonekana ni hatari sana, kina vikombe vingi kwa sababu ilibaki kidogo tu Depo hapa apate hat-trick.
Yenyewe pale jukwaa kuu wakati sababu tunajua si viongozi, iko chungu chenye hiyo dawa. Wakati kimeguswa cha kikombe, Arafat makamu wetu wa rais akamwambia injinia, sasa tunakwenda kufanya mauaji hapa, tafadhali kocha azuiwe asiongeze kikombe cha pili, fika hata goli 7, sababu kile chungu kigusa tu dawa ile ni dawa chungu sana, Dodoma singeweza kuhimili. Kwa hiyo kikombe kimoja tu ndio kimeweza kutubadilishia haya matokeo. Kwa hiyo tunaamini kile chungu inshallah Jumamosi New Amaan Complex tunakwenda sasa kukimwaga chote pale.
Amani Josia hapa alizungumzia kuhusu hiki ambacho kimetokea, akasema wao mpango haujafeli kwa sababu wakipiga mahesabu kuna timu ilikula goli 6 hapa, na kwa sababu wamefungwa na Yanga wala sio jambo kwamba inaonyesha mpango umefeli. Kwenu mnaona dawa imekwisha fika 100% kiufundi ama bado, licha ya kuwapiga watu 6 na wengine kusema kwamba hawajafeli kwa sababu kuna watu washakula 6?
Kwanza maneno ya Amani Josia mimi siwezi kuyawekea comment yoyote. Ni kocha mkubwa, kocha ninayemheshimu, kocha ambaye anafundisha mpira, anajua mpira.
Okay.
Ni sawasawa na mtu ambaye ameingia chumba cha daktari alafu akakwambia sindano inauma. Wewe ambaye hujachoma huwezi ukataka kujielezea sana. Kwa hiyo tumwache na maoni yake. Mimi niseme tu tumetoka safari kutoka Misri, tumerudi hapa, tumetrain nafikiri siku mbili. Tumepata leo mechi. Tumetrain siku mbili, yes. Tumetrain siku mbili, siku moja. Tumerudi Jumapili asubuhi paka hapa na off, tumetrain Jumatatu. Leo Jumaa ngapi?
Jumanne.
Leo Jumanne. Yes, kwa hiyo tumetrain siku moja tu. Tumetrain tu jana na leo vijana wameweza kucheza. Kwa hiyo kuna rotation imefanyika, kuna vitu vingi vya kimpira ambavyo watu wanaelewa kiasi cha kwamba tuka struggle kipindi cha kwanza, lakini mwisho wa siku ni timu imeshinda. Haya mengine ni mambo ambayo tukienda kwenye uwanja mazoezi tutakwenda kuyafanyia kazi. Kitu cha muhimu ni timu imeshinda na tunamshukuru Mwenyezi Mungu.